Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Si kama unanielewa. Hao ni watoto wote waliokuwa wakitoka kwenye tumbo la huyu mama Samia. Huyu. Si kama unanielewa. Huyu mama Samia, mtoto wake wa kwanza, waamini wa saba, wa mwisho, ndio huyu hapa. Na hili ndio kaburi lake huyu Godwin. Sasa nachotaka kukwambia wewe unayeng'ang'ania kwenda kwa Mwamposa, kama huyu mtu ameweza kutoa watoto wake, alianza kutoa watoto wake mpaka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wewe hapo kamoja hauko naye hata kwenye ukoo, unamwita tu baba askofu, baba mchungaji, nabii. Anakutazama na kwa una watoto sawa, wangapi? Fulani, anajaza. Una watoto wangapi? Kadhaa. Unajaza. Mwisho wa siku mmoja mpaka mwingine, mpaka wafyagiliwe. Nazungumza maneno haya, nadhani Mwamposa unanisikiliza. Yatosha. Yatosha. Hata nisingezungumza, mawe, miti, hata wanyama wangepiga kelele kwa uovu unaofanya, kwa mabaya unayowapoteza watu. Mimi unayenitazama na kunisikiliza unanifahamu. Mimi sio mgeni kwako. Mimi sio mgeni kwako Mwamposa. Inawezekana hata hao waumini hakuna ambaye anayekufahamu. Hakuna. Wote mmekutana kutana tu hivyo. Na mimi je? Na mimi. Ndio maana hata ninyi mashabiki nawashukuru sana ambao mnaandika comment zenu. Nashukuru sana. Na namshukuru Mungu pia sasa mmeanza kuelewa. Mwanzo mlikuwa mnajua kwamba ni utani, lakini sasa mmeanza kuelewa wale mashabiki wa Mwamposa. Nilizungumzaga mwanzo kwamba nachokizungumza, tuache ushabiki wa Simba na Yanga. Hapa tunazungumzia kuponya roho za watu. Unapozungumzia kuponya roho za watu, tuache ushabiki. Unapoandika message pengine ya kukejeli, pengine labda ya matusi, unajiconnect na ile roho ya kuzimu moja kwa moja. Hata kama kungekuwepo na neema ya wewe kukombolewa, tayari unaipoteza, kwa sababu kila anayekejeli Roho Mtakatifu hana msamaha. Sasa basi, unapaswa kuwa na wakati wa kusikiliza, unapaswa kuwa na wakati wa kutafakari, halafu muulize Roho Mtakatifu, haya ninayoyapokea na kuyasikia, Roho Mtakatifu niongoze na kuyaelewa. Lakini ukitumia akili yako wewe mwenyewe itakuwa ni ngumu sana, na ndio maana kuna kukurupuka. Mpaka ninakuja kuzungumza na wewe ni Mungu amenipa kibali. Pengine unaweza kunitazama tu kwa sura ya Mussa Chessa, unaweza kunitazama kwa jinsi unavyonifahamu tu wewe, lakini tafadhali usinitazame kwa sura hiyo. Nitazame kwa sura hii unayonitazama, lakini yale unayosikiliza yapokee na kumwambia Roho Mtakatifu, naomba unisaidie kutafakari. Nimezungumza mwanzo kwamba Mungu hawezi kuangamiza chochote kile bila kuwa na ujumbe. Wakati Sodoma na Gomora wamefanya uasi, kabla ya Mungu kuchukua na kufanya kile alichokifanya katika Sodoma, Walitumwa wajumbe wa Bwana, walitumwa wajumbe kabla ya gharika ya Nuhu. Mungu alituma wajumbe wa Bwana, lakini wapo waliopuuzia, wakapuuzia na wakaendelea na uasi wao. Tujikomboe kutoka katika jangwa hilo tulilonalo, tukae katika msingi ambao unatupaswa kuwa. Si kama mnanielewa wapendwa. Ninayezungumza nazungumza kwa upole, na leo ninazungumza sana kwa upole ili tuende taratibu na uweze kunielewa. Ndio maana nimezungumza taratibu sana ili uelewe kwamba kile ninachozungumza nimemaanisha. Lakini maandiko yanasema aonywae mara nyingi, aonywae mara nyingi na kushupaza shingo lake atavunjika ghafla na wala hawezi kupata dawa. Sasa nikusihi na nikukumbushe, umeisikiliza sauti hii ikikuonya huko kwa Mwamposa mara ngapi? Mungu akubariki wewe ambaye tayari umekwisha kuchukua hatua na tayari watu wengi wanakuwa na wamepokea ukombozi. Tayari wanapokea ukombozi, tayari neema iko juu yao. Waliokuwa ni wagonjwa Mungu amewaponya bila hayo mafuta, bila hayo maji. Na walikuwa wanashinda nayo hayo maji, wanashinda nayo hayo mafuta, wameshapaka sana. Lakini bila hata hayo mafuta wamepokea uponyaji, wamepokea ukombozi. Mafuta hayaponyi, maji hayaponyi, mafuta hayatakasi, maji hayatakasi. Ndio unaendelea kujishindilia mizigo. Na ile kauli imekuja kwamba jimalize kwa sadaka yako, na kweli ndio mnaendelea kujimaliza. Hebu tokeni, tokeni wa Tanzania, tokeni. Huwezi kuambiwa jimalize na ukakubali kujimaliza kwa faida ya mtu mmoja. Kwa nini ujimalize? Mungu bado anakupenda, Mungu bado anakuhitaji. Mwamposa hajaletwa kwa ajili ya kuwamaliza. Kama Mwamposa ameletwa kwa ajili ya kumaliza, basi mimi Mungu amenileta kwa ajili ya kuwatoa huko na kuwaweka sehemu iliyo sahihi. Sikiliza. Baada ya kuwa amemaliza, nirudi sasa uelewe kwenye zile kafara. Baada ya kumtoa yule Godwin, mama aliumia sana. Aliumia sana. Aliumia sana. Na mwisho wa siku akawa hana jinsi ya kufanya. Lakini Mwamposa akamfuata akamwambia, mama, kwa jinsi ulivyo na kwa jinsi ilivyo hautoweza tena kuzaa. Binti alishtuka sana. Lakini pia akaongeza kumwambia, Mwamposa anamwambia Samia mpenzi wake, na kusihi yote yaliyofanyika, maana yote unayafahamu, yote unayafahamu, yote yaliyofanyika, na kusihi tafadhali usije ukamwambia mtu hata siku moja. Usije kumwambia mtu hata siku moja. Yule binti alipokea huo ujumbe, akatazama afanyeje, akaona ni bora amtafute rafiki yake wa karibu, rafiki wa Mwamposa wa karibu, akamfuata. Na rafiki yake wa karibu alikuwa anaitwa na anaitwa yupo, anaitwa Maboya. Maboya alifuatwa na huyu binti na kuomba ushauri kwa yale yote ambayo Ameelezwa na Mwamposa, rafiki yake wa karibu. Ndio maana nimesema kuna vitu nakuja kuvunja vunja, yaani huu ni muda wa kubomoa, kila mtu kwa zamu yake. Niko na Mwamposa, sikiliza. Maboya akamwambia vumilia tu na umsikilize, kwa sababu huyo ndio mpenzi wako na wewe ndio unayeficha siri zake. Maboya akaenda kumwambia Mwamposa, bana, nimepokea taarifa. Utajiuliza, Musa anayejuaje? Ndio maana nakwambia wewe unaingia ingia tu hapo hapo Tanganyika Packers, unaenda hapo kwa Mwamposa, hujui chochote. Acha nikwambie, ni Roho wa Bwana tu anakufunulia haya, ili kusudi usiendelee kujimaliza huku kwa sadaka yako, usiendelee kujimaliza kwenye madhabahu ile. Anasema jimalize kwa sadaka yako kwenye madhabahu hii. Na watu wanajimaliza. Naombeni tena hiki, nashukuru Roho wa Bwana ananikumbusha. Nyie ambaye mmeshatoa na mkumbuka, mngekuwa mnaweza kufahamiana ndani ya familia zenu kabla ya yenu kuyafikia, mngekuwa mnajua shida ambazo mnazipata sasa hivi. Juzi tu kuna watu wamejimaliza au waliojimaliza kwenye sadaka hizo, wanasema wamejimaliza. Watatu watoto zao wameshaondoka. Watu watatu. Anasema ni mimi nimetoka na nasema nimeenda kujimaliza, tayari unajimaliza huku huko kimenuka, kimewaka. Level ya mikataba inaendelea kukamilika. Level ya kafara inaendelea, mnaendelea kuikamilisha kwa watoto. Yaani yeye hana watoto wengine wa kuchukua wa ndani, anachukua pembeni pembeni. Yaani mnakubali mnachukuliwa watoto zenu. Wapendwa, wapendwa, tokeni. Hata wana wa Israeli walikaa utumwani kwa miaka mingi sana, lakini muda ulipofika walisema hapana, liwalo na liwe. Farao aligangamala, alijaribu kuziwia, akajaribu kwa namna yote, haikuwezekana. Muda wa kutoka ulipowadia, wana wa Israeli walitoka. Na wakati wa kutoka, Farao kwa sababu alijivunia jinsi alivyokuwa, alijivunia majeshi yake, akajua hawa nitawakamata, hawa si wa kwangu tu, alikuwa utumwani. Sikiliza, Mungu akishatengeneza mpango wake, wewe unayetaka kuzuia mpango wa Bwana, mauti iko juu yako. Kilichotokea kwa wale majeshi ya Farao wote tunafahamu, wote wakaangamizwa kwenye ile bahari, wakaangamizwa, wakamezwa. Sasa muda wa kutoka, muda wa kutoka, wote mliolishwa, mliopakwa mafuta, mliolemewa na mliotiwa mizigo na huyu Mwamposa, muda wa kutoka ni huu. Lazima mtoke katika jina la Yesu. Bwana mwenyewe anasema lazima watu wangu watoke, na ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, lazima mtoke katika jina la Yesu. Hakuna atakayeteketezwa, hakuna yeyote atakayekuwa ametoka kule halafu akateketea na kuteketezwa katika jina la Yesu. Yeye atakayefuatwa, yani baada ya kutoka kule kwa Mwamposa, kama yale maagano yataendelea kufuatwa, kukufuatilia, basi mwisho wa Mwamposa umefika. Na hiki nazungumza Mwamposa uelewe, watu wanapoondoka waache waondoke. Ukijaribu kufuata na kuagiza mishale kama unavyoendelea kufuata kuagiza, mauti iko mbele yako inakunyemelea. Nini unachotakiwa kufanya? Bwaga manyanga chini, simama hadharani, mtukuze Mungu, mwambie Mungu, naacha yote na kufuata wewe. Sasa nisikilize mpendwa, Nilikuwa nazungumzia jinsi alivyoenda kupokea ushauri yule binti. Najaribu kwenda taratibu ili kusudi aweze kuelewa. Maboya akamshauri vizuri, vumilia tu, vumilia. Binti akawa na unyonge sana, akaanza kufikiria itakuwaje. Sasa Mwamposa baada ya kuona yule binti amethubutu kwenda kumwambia rafiki yake huyu bwana Maboya, akaona huyu binti sasa siri imekwenda kuumbuka, siri imekwenda kuvuja ya mambo yangu, siri imekwenda kufahamika, nimekwenda kufahamika. Na hawa watu wapendagi kufahamika sana, na ukimuweka wazi kinachofuatwa ni kukumaliza, kukuua. Watu wengi wanajiuliza, kwa nini Musa upo? Kwa nini unaendelea? Upo, hauogopi? Sikiliza. Hey, Farao alijaribu kumfuatilia Musa. Farao alijaribu kuwafuatilia wana wa Israeli. Kilichomfuata ni hasara kubwa sana maishani mwake. Watu wanajiuliza, Musa hauogopi? Inakuwaje unazungumza mambo makubwa? Sio Musa. Kwani si ningekuwa tunazungumza tu au watu wengine wangekuwa wanazungumza? No. Mungu amekwisha kunipa kibali nizungumze. Na ninapozungumza na watu wanavyopokea, watu wanafunguliwa, Mungu anawaokoa na wanakuwa sehemu sahihi. Nisipokaa kimya, nikikaa kimya ni kwamba nashiriki dhambi na maovu anayofanya Mwamposa. Na mimi siwezi kukaa kimya mpaka tone la mwisho la damu. Mungu aliniachia nisije nikaliwa nyama na wachawi niliokuwa nao na mikataba niliyoifanya. Wakati natoka kuzimu niliambiwa ni kiasi maisha yangu yatakuwa yameisha. Yaani ni kiasi. Kuasi ni kutotekeleza yale maagizo unayopewa kule kuzimu. Na nilikaa katika maisha hayo ya kuua, ya kutengeneza ajali, vitu vingi sana. Vitu vingi sana. Nitawaambia jinsi kilivyo, yale sababu za kutokea ile kanyaga kanyaga mafuta Kilimanjaro. Nini kilikuwa kinafanyika pale? Nitawaambia yote. Kwa sasa sinaelewa. Mimi ninaelewa wapendwa. Mimi nilikuwa huko wapendwa. Watanzania mnaonisikiliza, mimi nilikuwa huko. Ni Mungu, ni damu ya Yesu iliyonitakasa. Ni neema ya Bwana iliyonitoa na kuniweka hapa nilipo. Hata mimi nimeua watu wengi, niliua watu wengi katika giza. Niliua watu wengi. Nimefanya maovu mengi sana. Napoyaona yakiendelea, yakifanywa na watu ambao wanadanganya na kusema kwamba ni watumishi wa Mungu, naumia. Naumia. Kazi yangu niliyokuja kuitwa ni kuwaweka wazi hawa wanaopotosha, hawa wanaoharibu kusudi la Mungu, hawa kina Mwamposa, hawa kina Geordavie, hawa kina Kuhani Musa, hawa kina Gwajima, wengi sana, wengi. Utajiuliza kwa nini Musa unaamua kusema hivi? Nasema kwa sababu yani vitabu vyote, kitabu cha Biblia, hata Qur'ani pia, maandiko matakatifu yaliyoko kwenye Biblia, maandiko tunayosoma yaliyoandikwa kwenye Qur'ani. Toba ya kweli inasema, toba ya kweli ni kucheua na kuyazungumza yote, kuyaweka hadharani, kuyaweka hadharani. Hiyo ndio toba ya kweli. Qur'ani inazungumza, Biblia inazungumza. Sasa napokuwa ni eti niache niogope nisiyaseme haya, ninaona kama nashiriki haya mambo.
Nashiriki uovu. Shetani ana impact kubwa. Ndio maana unaona haya anayofanya Mwamposa ni kwa mikataba, kwa sababu unajua masharti yake yanakuja kwa muda mfupi, halafu ni ya kukatisha kwa haraka. Watu wanataka kamseleleko, watu wanataka vitu vya mporomoko. Yaani mtu kusimama na kusema nasubiri Mungu afanye, watu hawezi. Ni bora aende na 10,000 mbele, anasema nakuja kujimaliza mwenyewe nipate 50,000. Unaenda kwenye madhabahu ile unajimaliza kweli kweli, na biashara yako inaishia hapo. Sikiliza, Mwamposa baada ya kuona sasa, huyu binti ameanza kumwambia huyu, na nilimwambia asizungumze, asiseme chochote. Unajua nini kilitokea?